Kubwa huko jamani, lakini wanapita vichochoro. Mtu ukimwagiwa maji kama ndo hivi unasema mtu kakumwagia maji kwa makusudi. Hebu ona sasa kilichokutokea. Eh?
Shemeji Maxi, wewe una roho mbaya sana wewe mwanamke wewe. Au mimi nakukera kitu gani hapa duniani? Eh? Au mimi kuja kwa Ibra na kuongea ongea kupiga zetu story na kubadilishana mawazo, labda mimi nakukera sana Maxi. Hmm? Haiwezekani mimi nimwagie maji ya dagaa, yaani natembea njia nzima nanuka ona. Hmm? Yaani njia nzima natembea nanuka, yaani nitembee inzi wananifuata.
Ninapita barabarani. Sasa mimi nipo napika zangu hapa, nimeweza kukaanga zangu dagaa nimwage maji ya dagaa. Kumbe kuna mtu anapita, mimi ningeota mimi nimekuwa mfalme njozi. Kwamba niote. Baa kubwa unaiona kule. Unapita vichochoro. Sasa mimi nimeosha zangu dagaa, nimekaanga zangu dagaa, maji ya dagaa ikabidi nimwage.
Mbona mimi rafiki yangu kila siku mimi nakuja hapa na shinda shinda hapa tunaongea ongea. Mbona mimi nakukera shemeji yangu?
Huko ni kutafutia na lawama. Nikutafutia na lawama kabisa. Kwani wewe ukija hapa kwa Ibrahim inanihusu? Huyu ni mume wangu, hata aje na watu 10, mimi kama chakula kipo napika mtakula. Kwani mimi ndo naemea? Si anaemea Ibrahim mwenyewe jamani.
Kama kweli ninaamini ukiyastajabia kitimoto utayaona ya Santuboy kumwagia maji ya dagaa.
Hamna, ni bahati mbaya tu. Na nyewe mwa mnapita barabarani, sio mnapita kwenye vichocho. Hayo imeonekana ni mbaya.
Atakulipia Mungu.
Kama umetumwa kivyako bwana, nyewe ndio vibaraka wa Ibra bwana. Nishamzoea mimi mume wangu bwana.
Ah, bosi.
Karibu.
Upo bosi?
Karibu kijana.
Ah, asante bosi.
Karibu.
Ah, asante.
Nakusikiliza.
Sawa, habari bosi?
Salama.
Kwema eh?
Kwema kabisa. Usikie nini?
Kimya kabisa.
Karibu tupo.
Asante, pole na kazi.
Ah, asante.
Ndio.
Nakusikiza.
Ah, mimi nimekuja hapo ofisini kwako, nilikuwa nahitaji kazi. Yaani naomba kazi.
Kazi.
Eh,
Ah, kazi hapa ipo. Lakini kazi yenyewe sasa itakuwa imebakia mtu huyu.
Mmoja.
Kuna kibinti kilipita hapa kinakaa mtaa wa kati hapo.
Ndio.
Kilikuwa kinahitaji kazi, sasa kikaniachia namba yake ya simu.
Ndio.
Haikupatikana.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja.
Ndio.
Uniachie jina lako, mtaa wako na namba yako.
Ah, mimi naitwa Ibrahim.
Ibrahim, eh?
Ibrahimu William, nakaa kijiji cha Bagamoyo, mtaa wa Masai.
Cha Bagamoyo.
Namba yangu ya simu ni 068 78 51 0 88.
Ibrahimu.
Ibrahimu William. Ndio. Sawa.
Ila kuna kafomu ketu hapa natakiwa nikupatie ambako ili uweze kukijaza.
Ndio. Ndio. Haina shida bosi. Tashukuru sana sana sana.
Hii hapa kijana.
Haina shida. Haina shida bosi. Ah, mimi nikuombe, tashukuru sana na vile vile namba yangu ya simu iko hewani muda wote.
Karibu tupo. Sawa.
Muda wote nipigie.
Hamna shida.
Na nitafuata masharti ya kwenye fomu humu.
Sawa.
Basi nitajaza kama nilivyokuta. Sawa.
Hamna shida.
Bosi, mimi nikuache.
Hamna shida. Tupo.
Endelea na kazi.
Haya.
Tutaonana siku nyingine tena.
Haya. Uzingatie hayo niliyokuambia.
Haina shida.
Haya.
Ah, sawa.
Limbwata, mama limbwata hilo,
Limbwata hilo, limbwata tena, limemshika, limemshika, limemkamata hilo, limemshika, limemshika, limbwata, limbwata, mama limbwata hilo, limemshika, limemshika, limemkamata hilo, limemkamata tena, limemshika, limemshika, mama limbwata,
limbwata, mama limbwata hilo, limbwata, limbwata tena, mama limbwata hilo, limbwata, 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 mama limbwata hilo,
limbwata tena, limemshika, limemshika, Karibu sana.
Asante sana bwana Kimoyo. Kwanza nafurahi sana kwa sababu nimekukuta.
Ndio.
Ya, nimekuja hapa nina shida moja unisaidie.
Shida gani hiyo ndugu yangu?
Naomba unisaidie pesa kama shilingi 30,000, maana kuna jambo nataka nilianzishe kama kamradi kidogo. Maana si unajua mke wangu anaumwa.
Nafahamu na nilikuwa nimepanga kesho au kesho kutwa nije kwa sababu hapa katikati nilibananishwa sana.
Ya, ndio.
Turudi kwenye mada. Hiyo 30,000 unataka nikukopeshe au nifafanulie kidogo hapo, bado sijaielewa hii.
Hiyo 30,000 nilikuwa naomba unikopeshe kwa sababu nataka ni kodi sehemu kagenge, nataka nianze kuwa nauza maboga pale, maana kutembeza maboga mtaani mtaani kwa kweli ninachoka sana.
Ah.
Kwa hiyo ikinisaidia shilingi 30,000 hiyo ya itanisaidia kulipia kidogo ka kibanda, nikitengeneza tengeneza vimbao mbao pale kagenge kadogo dogo, nikiwa na zangu pilipili hoho pamoja na vikaroti karoti pale na maboga yangu nikiweka pale, huenda kidogo ikanisaidia.
Mm.
Ya, inaweza ikanisaidia kidogo, kwa sababu nikiangalia sasa hivi nimekuwa mtu mpweke sana.
Sasa ndugu yangu, mimi nakusaidia, lakini nilikuwa naomba nikushauri kidogo.
Mm.
Unajua wewe biashara unayoifanya ni kuuza maboga haya na vinini hivi michicha, karoti karoti.
Karoti karoti
Sasa mimi nilikuwa nakushauri kama unahitaji kukopa, kwa nini usingekopa hata shilingi 100,000 ili uuze ndizi, yaani uuze vikorokoro vingi vingi, ili kagenge kako kidogo kanakuwa kanafanyaje, kanang'aa.
itakuwa
Na hata wateja wanapokuja pale wanafika wanakuta kwamba genge kale ka Santuboy bwana kanang'aa, watu lazima waje. Sasa lakini ukisema nikupe 30,000 haiwezi kukusogeza mahali popote.
yeah.
Ni hela ndogo sana 30,000. Mimi nakukopesha 100,000, ila hiyo 100,000 utailipa kwa awamu. Kila mwezi utakuwa unaingiza 15,000 kwenye akaunti.
Sawa sawa.
Mimi najua yaani ukifungua genge la shilingi 100,000, 15,000 ndogo sana kwa mwezi, au sio ndugu yangu?
Ndio. Basi kwanza niseme asante, japokuwa sijatia mikononi mwangu, lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nikushukuru kwa kuwepo, kwa sababu matumaini nimeyapata.
Eh? Ndio, ndio.
Kama nilikuwa nahitaji kupata shilingi 30,000, lakini leo napewa, naaminiwa kupewa 100,000.
Mm.
Niseme asante sana bwana.
Wewe usijali ndugu yangu, sema namba yako si ni ile ile mwisho 30.
Ya, ni ile ile tu.
Basi sawa, nitakuingizia 110,000, ila wewe utanirejeshea tu 100,000.
Ile mwisho 30 hapana. Simu nilidondosha wakati nilikuwa natembeza maboga.
Ulidondosha.
Sasa kuna eneo 95.
Namba yangu bahati nzuri wewe unayo, utanipigia.
Ya, mimi nitakubibu. Maana sasa kupigia simu.
Bivu wapi bwana, una hata salio la kupiga ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, mke wangu anaumwa, kwa hiyo yani muda mwingi kwa kweli yani hata simu tu kutumia kwa ni mara chache sana. Sasa kama hapa leo sijaja tu na simu leo, niko tu mwenyewe.
Basi sawa, haina shida.
Umeona?
Basi sawa, utanibipu au utanitumia hata meseji, nitakutumia hiyo hela ndugu yangu.
Kwa hiyo
Ila sio ndo nikutumie uanze kufanya mambo ya nani kona kona.
hapana.
Fanya mambo ambayo yanaonekana. Sawa ndugu yangu.
Sawa kabisa.
Poa ndugu yangu, mimi nipo hapa nimetulia na punga upepo leo, sijatoka kabisa leo ndugu yangu.
Basi ni kweli na kahewa kwa kweli kanalizisha.
Si unajua tena leo Jumapili tulienda kidogo kumwabudu Mungu.
Sana. Ni kweli na kweli. Sawa, ngoja mimi nilikuwa nimechukua dawa hizi hapa.
Ah,
Kutwa mara mbili. Sasa nataka nimpelekee mke wangu, maana nifika pale kwa nani kwa hiyo
aina gani? Luminita ndo nini?
Mimi kwa kweli si unajua ukiwa na matatizo kwa watu kujaji sana, ila kuna nembo ya malaria hapa naona.
Ah,
Sasa sijajua kama mke wangu kwa hali ile anaweza kuwa na malaria au nini. Kwa mimi nimetoa tu maelezo wakanipatia hii dawa.
sema ndugu yangu, kwa issue ya mke wako ungejaribu hivi, umejaribu hata kwenda kwa mtaalamu kidogo kuangalia mazingira?
Hapana.
Ungejaribu, japokuwa mimi hayo mambo kidogo sijawahi jaribu, lakini nasikia watu wanapona wanapona. Jaribu kwenda au kuna mtumishi mmoja bwana anakuja hapo nani hapo Usoke, anaitwa Mwamposa.
Mwamposa.
Anakuja Usoke tarehe 14.
Mwamposa anakuja?
Anakuja Usoke pale tarehe 14.
Kuja kwanza. We, Mwamposa tunamsikia Dar es Salaam pale nani hapa wanapaita wapi?
Kawe.
Kawe he?
Huyo huyo Mwamposa wa Kawe huyo. Anakuja hapa Usoke ndugu yangu.
We.
Ungefanya umpeleke mke wako pale, atapona kabisa. Mimi nakwambia, nakuapia kwa sababu mimi namwangaliaga yule jamaa kwenye TV. Anaponya watu, wanaenda pale wanachechemea kabisa hivi, wana magongo wanapona. Wengine hawaoni wanaona. Unajua neno la Mungu nalo lina nguvu. Kaleta manabii wana nguvu, power.
Kabisa.
Waingereza wanasema power of God.
Power of God. Kiingereza hicho.
Jesus Christ.
Hapa umeongea Kiingereza sasa.
Ah, sawa.
Sasa mimi ngoja nikapumzike jamaa.
Kafungulia kuku bwana.
Maana ubongo ubongo nao ukizidi Kiingereza vinakuja vya ajabu ajabu. Thank you God.
Sasa mwenye nyumba kaondoka, mimi naachwa hapa. Kweli maskini anatiana aibu. Haya bwana. Ya zangu mwenyewe.
Limbwata, mama limbwata hilo,
Limbwata hilo,
Kaka.
Ndio.
Maana shemeji yako anaumwa. Yaani hawezi kuinuka, hawezi kutembea, yani of course yeye ni wa kitandani tu, yani ni wa kutoa ndani na kuja kuanika hapa nje kwenye kajua jua ka asubuhi.
Shida ni nini?
Kwa kweli tatizo linalomsumbua sifahamu.
Ndio.
Maana ilikuwa ni siku moja tu mimi zangu nilikuwa nasoma zangu gazeti hapo, nimekaa kwenye hicho hapo kiti.
Ndio.
Akaja tu polepole anajivuta vuta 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 mpaka ndani.
limbwata hilo, limbwata tena, limemshika, limemshika, limemkamata hilo, limemshika, limemshika, limbwata, limbwata, mama limbwata hilo, limemshika, limemshika, limemkamata hilo, limemkamata tena, limemshika, limemshika, mama limbwata,
mama limbwata hilo, limbwata, mama limbwata hilo, limbwata, limbwata tena, mama limbwata hilo, limbwata, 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 mama limbwata hilo,
limbwata tena, limemshika, limemshika, limbwata hilo, mama limbwata hilo, limbwata, limemkamata hilo, limbwata hilo, limemshika, limemshika, mama limbwata tena,